Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Blue Monday, yani Jumatatu kabisa tulivu, basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, leo tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, Mwana Spoti kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba piga chini huyo auba leta Ings. Okay, Premier League yo siku ya Alhamisi Juni ya tarehe 25 ni Southampton vs Arsenal. Okay, muda utakuwa ni saa 2 usiku. Okay, mtoto wa Mafisango aula PSG. Mtoto wa Mafisango aula PSG. Hapa anasema kwamba 8 tu Simba wa kimataifa, Yanga Azam wawahisha tiketi wenyewe, show yao ya taifa yamaliza kila kitu, mnyama anatereza tu. Okay, kwenye ligi kuu England leo Jumatatu ni Man City vs Bayern. Hiyo mechi itapigwa saa 4 usiku katika viwanja vya Etihad. Okay, Beno kocha Simba wachenjiana, Beno na kocha Simba wachenjiana wenyewe, afunguka picha lote mazoezini. Okay, walibadilikiana wakiwa mazoezini. Nisema kwamba hao kina Ndemla ni mwendo wa pipa. Okay, hao kina Ndemla ni mwendo wa pipa. Basi tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Spoti upande wa michezo na burudani katika mastaa majuu, tetesi za mastaa majuu inasema kwamba Conte hesabu zote kumnasa Kyle Walker. Okay. Hapa anasema pressure Mane akigoma anageuzwa chambo cha Mbappe. Okay, pressure Mane akigoma anageuzwa chombo cha Mbappe. Okay, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo ilo gwiji la habari Tanzania. Kurasa za mbele kabisa hapa leo inatujuza kwamba Dead Kirosa wenzake mbaroni kuuza ardhi. Amesema kwamba Magufuli aitendea haki sekta ya elimu. Magufuli aitendea haki sekta ya elimu. Zanzibar wazidi kupigana vikumbo katika kuwania urais. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Wamesema kwamba TAKUKURU yapewa rungu uchaguzi mkuu. TAKUKURU yapewa rungu uchaguzi mkuu. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Boko kujituma ndiyo siri ya ushindi. Taarifa zaidi utapata katika ukurasa wa 23. Klopp ampongeza Rashford. Klopp ampongeza Rashford. Hapa anasema kwamba Ndemla Kichuya mlipili wa Mkuna Esveni. Okay, Yanga Azam vita nafasi ya pili. Yanga Azam vita nafasi ya pili. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kuelekea uchaguzi mkuu 2020 mapambano makali kati ya madaktari mbio za urais Zanzibar 2010. Okay, mapambano makali. Twende kwenye gazeti la hilo hilo upande wa habari hapa. Gazeti la Mwananchi upande wa habari kwamba Membe aisubiri NEC. Lubinga anasema alishatimuliwa. Membe aisubiri NEC, Lubinga asema alishatimuliwa. Bado tuko gazeti la Mwananchi ilikuwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba Chadema ya koreza moto urais ni baada ya makada watatu kutia nia, mwingine CCM ajitosa sasa wafika 15. Chadema ya koreza moto urais Zanzibar. Okay. Mjadala wa bunge 21 kujiondoa CUF. Twende gazeti hili la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba vibonde ligi kuu wapiga hesabu Prifo. Okay, Yanga Azam za ibeba Simba. Yanga Azam za ibeba Simba. Okay, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele kabisa hapa natujuza kwamba wahadhiri waibua siri chanzo cha rushwa ya ngono vyuoni. Membe asubiri kamati kuu CCM, ataka kuweka wazi uamuzi wa kumfukuza, vinginevyo achukue fomu za urais wakati Wote. Okay, msajili atia neno vyama kushirikiana uchaguzi mkuu. Okay, CCM wafika 15 urais Zanzibar, watatu Chadema watia nia. Aha, okay. Twende katika la Nipashe hilo. Kurasa za nyuma hapo upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Liverpool Mane mambo magumu. Okay, Esben kubariki ubingwa Mbeya. Naam. Hapa nasema kwamba Yanga Azam za ibeba Simba ni katika mbio za kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kutoka suluhu kwenye hiyo mchezo wao hapo. Kindani zaidi unapata hiyo taarifa. Okay, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatatu kabisa ya leo, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba waziri mkuu afichua rushwa mpya uchaguzi, atoa maagizo mazito kwa makamanda wa TAKUKURU. Taarifa unapata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba hatutaruhusu vurugu uchaguzi mkuu serikali. Hatutaruhusu vurugu uchaguzi mkuu serikali. Okay, Magufuli ateua madisi wawili. Naam, napendeza. Gazeti tugeuze nyuma pale michezo ya burudani hapa. Kwenye michezo kunasema kwamba Yanga yashindwa kulipa kisasi, Liverpool wahofia kumkosa Mane. Okay, hapa sema kwamba Matola tunakwenda kutangaza ubingwa Mbeya. Aha, yeah. Okay, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele kabisa leo hapa Majira tujuza kwamba waziri asisitiza ushirikiano ujenzi machinjio ya kisasa. Okay, wadau TPSF wachanga vifaa tiba vya bilioni 2. Mgeja aipa 5 CCM utaratibu wa kupata wagombea. Okay, makamanda TAKUKURU mikoani wakabidhiwa rungu, waagizwa kuwakamata wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi mkuu. Kamati za ulinzi na usalama kuwaongezea nguvu. Okay, Magufuli ataka vijana CCM kurejesha jimbo la Msigwa. Aha, Magufuli ataka vijana CCM kurejesha jimbo la Msigwa. Rais Shein alisisitiza akasema kwamba tupo imara, hatutavumilia watakaokiuka taratibu. Okay, gazeti la Majira tugeuze nyuma pale michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga Azam zashindwa kutambiana taifa. Aha, Simba yatamba kuendeleza moto Mbeya. Okay, gazeti la Uhuru kurasa za mbele kabisa siku ya leo hapa inatujuza kwamba panga lanolewa kwa walioanza kujipitisha. Panga lanolewa kwa walioanza kujipitisha. Okay, na habari picha hii hapo. JPM amridhisha kiwanja bibi aliyetabika miaka 25. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma pale michezo na burudani hapa inajuza kwamba Yanga Azam za rahisisha ubingwa kwenda Simba. Yanga Azam za rahisisha ubingwa kwenda Simba. Okay, hapa kwamba Kagere ampa 5 John Bocco. Kagere ampa 5 Bocco. Kocha Msimbazi kuendeleza rekodi. Okay, twende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Tanzania Daima sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba siku ya leo ya Jumatatu kwenye habari inasema kwamba watakaosababisha vurugu uchaguzi mkuu kukiona. Taarifa utaipata kutoka ukurasa wa 7. Kwenye habari inasema kwamba TAKUKURU ya okoa milioni 46 za walimu wastaafu. Okay, kwenye michezo Yanga Azam FC wasongeza shangwe Msimbazi. Wasongeza shangwe Msimbazi. Habari picha hii hapa inasema kwamba Membe aumiza vichwa vigogo CCM, wahofia dhamira yake kutaka urais. Wahofia dhamira yake kutaka urais. Naam, hapa sema kwamba ACT Wazalendo washtushwa Jecha kuchukua fomu ya urais. Okay, kwenye habari yo kurasa wa 3 unapata taarifa inasema kwamba Majaliwa aagiza wapambe wa wagombea wakamatwe.
Majaliwa agiza pambo wagombea wakamatwe. Kwenye habari anasema kwamba mijadala katiba mpya waendelea kutikisa. Okay, watiania urais wa Zanzibar wafika 19, wagombea 15 kutoka CCM, 4 Chadema. Aha, inapendeza. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma pale michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Yanga Sports Club Azam FC wasongeza shangwe Msimbazi. Okay, hapa sema kwamba Sven awajaza sumu nyota Simba. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndiyo magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, ukibonyeza hicho kitufe basi unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi taarifa ambazo tunakutumia hapa hapa katika channel upendo ya Ngosha TV alfajiri na mapema. Kama kawaida tunaanza na magazeti, halafu vipindi vingine vinakuja vinafuatia hapo kwa baadaye. Tunakuwa tuna BBC, bunge nini, kanza bunge sema limeshakwisha, ila kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Basi niweze kuwatakieni Jumatatu njema na iliyotulia na tulivu kabisa, bila kusahau nipo hapa mjengoni, nipo kama kawaida, niko na Mary Aire, anaitwa mama wa kudeka, yupo katika back voice, naona ameshikilia mitambo ya kamera hapo. Basi it's okay, nisiweze kuwa chosheni sana na watakieni Jumatatu njema na tulivu. Asanteni sana.